Katika kipindi hiki tumo katika process hiyo, mchakato huo. Lakini chaguzi za serikali 2024 na 2025 ndiyo madhumuni yetu makubwa. Tunaimarisha chama chetu ili kuhakikisha kwamba tumeshiriki chaguzi hizo kikamilifu na tumeshinda kwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu anatujalia, lakini vile vile na juhudi ambayo tutaifanya. Kwa hivyo kwenye chaguzi sisi hatususii kitu.
Labda kwa
Vingine ambavyo si vizuri ukavichukulia tu kwa sababu vimefanyika. Tanzania ni nchi ya amani, na bila amani hakuna kingine chochote ambacho kinaweza kaendelea. Kwa hivyo utaratibu unatengenezwa, na nimshukuru Mama Samia kwamba ametengeneza utaratibu kiasi ambacho unaona kwenye tundu unaona mwangaza upande wa pili. Kwa hivyo ni imani yetu kwamba tumpe muda, muda ambao si mrefu, suala hili la mikutano ya hadhara itakuwa limefunguka. Sasa hivi kuna kikosi kazi kiko mbioni, kiko kazini, na imani yetu ni kwamba si muda mrefu suala hili la mikutano ya hadhara, kwa sababu mikutano ya hadhara ndiyo mikutano ambayo unavuna wanachama, unaeleza sera zako, watu wanakufahamu, wanajiunga na chama. Kwa hivyo suala la mikutano tunasubiri kidogo mpaka hapo ufumbuzi unapatikana, na tunaamini kwamba si muda mrefu. Sasa hii haina itikadi ya kisiasa. Kwa hivyo Watanzania wote, hili ni swala letu sote. Tarehe 23 wajitayarishe kuhesabiwa na wahesabiwe, kwa sababu sensa ni mpango wa kitaifa, ili upate taarifa za kutosha uweze kupanga mipango ya maendeleo ya taifa letu. Kwa hivyo wananchi wajitayarishe, mimi mwenyewe niko tayari kuhesabiwa, na naamini na viongozi wote wa CUF na wanachama na wafuasi na wapenzi wa CUF wako tayari kuhesabiwa.